Alright. Mambo namna gani katika kikao cha wanawake? Halo, uko mzima? Karibu sana, karibu sana. Karibu katika makala haya na kikao hiki cha wanawake ambapo tunazungumza mambo mawili, mambo matatu kama wanawake. Kama wanawake. Unajua, na inakuwa ya maana sana. Inakuwa ya maana sana. Asante sana kwa comment zako pale. Na Mungu anatusaidia. Kuna wakati nilikuwa napitia pitia comments, nikaona kuna wakati ambapo nilizungumza nikawa nalenga young girls na nikawaambia kwamba young girls, you are beautiful. Wewe hauhitaji kisponsor katika maisha yako. Mungu amekubariki vile ambavyo amekurembesha hivyo. Usiende kudanganywa na kisponsor ukaharibu ndoa ya mtu. Unajua, akakununulia kagari unaringaringa nako. Na mtu mmoja nilikuwa napitia comment akasema kwamba this is very true, Mama Taifa. Na haya ndio mambo ambayo yameharibu hata wasichana wengi ambao ni wachanga. Kwa hivyo ninapoona comment zako ninafurahia. Na wewe pia leta idea yako pale, leta jambo ambalo pia ungependa tuweze kuzungumzia katika kikao hiki. Kwa leo niruhusu niweze kuzungumza na wanawake, actually akina mama ambao wako kwenye ndoa kama mimi. Kama mimi hapa Mama Taifa. Na hata wale ambao hauko kwenye ndoa lakini unapata hili ni muhimu kwa sababu si Mungu atakubariki na ndoa yako. Ya? Watoto ni baraka. Watoto ni baraka. Na ninajua kwa sababu wanaendelea kukua, wakati mwingine mtoto atakosea. Ataongea kitu usikie ameongea vibaya. Atafanya makosa usikie. Wengine hata wanaongelesha wasichana wa kazi, unajua ki madhara, yani imepita tu, unajua kameongea vibaya. Lakini wewe kama mama, unajua mama wakati mwingi ndio unakaa na watoto pale nyumbani. So mama unajua kwamba naka kameongea nini? Nani alikafunza hiyo lugha? Nani alikafunza hiyo tabia? Lakini hauchukui hatua yoyote. Kitu ambacho mama tunasema ni wewe nitakuchapa. Haya, unasikia tena ameongea. Nitakuchapa wewe. Hiyo inapita, anafanya makosa mengine. Nilikwambia nini? Nitakuchuna. Haya, inapita. Usikii? Nitakufinya. Yaani hata mtoto amezoea. Ah, mam saa zote huwa anasema nitakufinya, anasema nitakuchuna, na huwa hanichuni. Anasema nitakuchapa, na huwa hanichapi. Sasa mtoto amezoea vile. Unaona? Na unajua mazoea yana taabu. Mazoea yana taabu. Ukimzoesha hivyo atakuja kuwa na taabu kwamba yeye hajui kiboko. Hajui. Amezoea ulimi wa mama ya kwamba mama amesema atanichapa. Hata shuleni unajua mwalimu anaweza kosa kukuchapa akuone tu akwambie be warned. Ukirudia hilo kosa anaona kwamba si ni vile tu hata mama ananiambia tu nyumbani. Anaona pia ni kama vile ambavyo mama amekuwa akimwambia nyumbani, kwa hivyo hata mwalimu hamshtui. Na huyu mtoto tutamlea minus nidhamu. Hatakuwa na nidhamu. Kwa hivyo mama, sisemi kila wakati unamchapa, unamchapa, unamchapa. Lakini ni vyema wakati mwingine kumaanisha. Ukimwambia nitakuchuna, ukimwambia nitakufinya, unakafinya kidogo, anajua na nikiambiwa nitafinywa, kumbe nitafinywa. Kwa hivyo anaogopa, anarekebisha. Lakini tabia ya kuimba wimbo imekuwa ni wimbo, ni chorus. Ah, mama huwa anasema tu hivyo, atanichapa, oi, hata unichapi. Wengine hata wamezoea. Oh, hata haunichapi, unasema utanichapa, oh, hata unichapi. Sasa akiwa na mazoea kama hayo, tutaanza kulea kizazi ambacho ni kichwa ngumu. Wakati mwingine ni vizuri chukua kiboko tu, hata kama ni zile rulers wanatumia za shule. Chapa kidogo, chuna kidogo, vuruta masikio kidogo. Unajua, ndio ajue ya kwamba haya, kumbe watu wanakuwa punished. Hata nikiwa shule nikiambiwa nitakuwa punished ni serious. Kwa hivyo lazima nirekebishe. Unanipata mami mwenzangu? Kwa hivyo Mungu atusaidie na atupatie hekima. Sijasema tupunish watoto sasa tuwawekelee mzigo wa umefanya hivi kuja, pap, umefanya hivi kuja pap. But once in a while ukisema utamchapa, wacha ajue ya kwamba ala, mama ako serious na amenichapa na sitarudia. Na utapata ya kwamba hatarudia hilo kosa tena. Lakini tukifanya kuwa wimbo, tutaumia na vizazi vyetu vitaumia. Na Mungu atusaidie sana na atupatie hekima ya kulea hawa watoto. Uwe na wakati mwema. Asante sana.